Naam, ni Icon TV Day tarehe 22 Desemba 2023. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini huu ni mwendelezo. Tupo katika celebration ya 7 years anniversary, miaka 7 ya kuanzishwa kwetu sisi Icon TV, na nipo na katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu kakaangu, na tuna vitu vingi tunataka kuzungumza kwa sababu ye ni mmoja kati ya watu ambao kusema kweli nilikuwa nao muda mrefu tangu Icon TV inaanza na mpaka hapa nilikofikia. Kwa hiyo mmoja wa watu ambao kusema kweli kila ikifika hii tarehe natamani aseme chochote pia kuhusiana na Icon. Kwa hiyo nimekuja katika ofisi za chama cha ACT Wazalendo kwa ajili pia kubwa kabisa ya kukata keki yetu, na kama nilivyokujulisha kwamba keki yetu sisi tunatembea nayo, tumeanza kutembea nayo huko na hatimaye sasa hivi tumefika ndani ya chama cha ACT Wazalendo kwa katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu. Na kwa haraka haraka, kaka yangu Ado Shaibu, katibu mkuu, kwanza nimefurahi pia kukuona.
Na mimi nimefurahi sana.
Muda mrefu umekuwa busy pia sana kiasi kwamba hata kupatikana mara kwa mara imekuwa ni nadra pia.
Tunapambana kuifanya Tanzania kuwa ya zambarau na hiyo sio kazi nyepesi. Ni kweli kwamba Dar es Salaam napatikana mara chache sana siku hizi. Muda mwingi tuko mikoani kujenga matawi, kujenga kata, kujenga majimbo, kuhakikisha ACT inakuwa chama kinachokuwa kwa kasi zaidi.
Okay. Mimi watu wakiniulizaga kwa haraka haraka kuniambia kuhusiana na Ado Shaibu, mara nyingi sana umekuwa karibu sana na Ado Shaibu, mara nyingi huwa naambia ni ndugu yangu, ni kaka yangu, na tumekuwa pamoja kwa muda mrefu, ukiachana na ukatibu mkuu wako ambao umekuwa nao, na tumekuwa pamoja tangu Icon ikianza. Kwa hiyo mara nyingi sana ikifikaga hii tarehe natamani Ado Shaibu aseme chochote pia kuhusiana na Icon, mlolongo wake alipoanza kuiona mpaka leo imefikia. Leo tarehe 22 tunaiadhimisha miaka yake 7 tangu imeanzishwa. Natamani uniambie chochote kizuri ambacho unatamani kukisema leo tarehe 22.
Asante sana. Yuko profesa mmoja wa masuala ya biostatistics anaitwa Profesa Karim Hirji. Yeye ameandika kitabu anakiita Growing Up with Tanzania, akimaanisha kwamba katika maisha yake amekuwa akikua pamoja na Tanzania, na anaelezea vile ambavyo anaifahamu Tanzania akiwa mdogo miaka ya 60, halafu baadaye alipokuwa kijana miaka ya 70 na 80, na baadaye amekwenda kufanya kazi nje ya nchi, na baadaye mpaka anakuwa mtu mzima na mzee. Mimi naweza pia kusema ningeandika kitabu juu ya struggle za vijana katika sekta ya habari, ningeandika kijitabu pia juu ya Growing Up with Icon TV, kwa sababu katika tasnia ya siasa mimi nimekuwa hasa kiongozi mwandamizi wa chama cha ACT Wazalendo mwaka 2016 baada tu ya Rais Magufuli kuwa rais katika mwaka wake ule mmoja, ndio nikateuliwa kuwa katibu mwenezi wa chama hiki, na mwaka 2020 nikafanywa kuwa katibu mkuu. Katika maisha yangu kama mwanasiasa nimekuwa na Icon TV, nimeiona ikianzishwa, nimeona mapambano ya kwako wewe binafsi kama mkurugenzi wa Icon TV pamoja na wenzenu mkiwa mnapambana kuhakikisha chombo hiki kinakuwa. Nimeona kikikua, nimeona kikiimarika na kuwa madhubuti kabisa, na ndio maana nadhani miaka miwili mitatu iliyopita wakati nikishiriki sherehe za kuadhimisha kuzaliwa kwa Icon TV, nilisema kwamba ni dua yangu kuiona Icon ikitawanyika katika kona mbalimbali za Tanzania, na huwa nafarijika kuona kwamba mnaiishi ndoto ile ambayo nilikuwa nikiiona, kuhakikisha kwamba hamfanyi coverage ya habari za Dar es Salaam peke yake, mnajiimarisha pia katika mikoa. Nimeona katika miaka ya karibuni mkijiimarisha kwa kutoa habari kutoka nyanda za juu kusini, Mbeya, Njombe, na kwa muda mrefu, miaka mingi sasa mmekuwa mkifanya coverage ya habari kutoka kanda ya Ziwa na hapa Dar es Salaam. Ni imani yangu pia mtatawanyika pia katika maeneo mengi zaidi. Kwa hiyo nikizungumza juu yako wewe binafsi pamoja na wenzako na juu ya Icon kama chombo, nakiona mbali sana na nafarijika kwamba nakifahamu na nakipenda. Kwa kweli licha ya changamoto za kubanwa kwa muda kutokana na wajibu huu nilionao kama mtendaji mkuu wa chama, huwa nimekuwa nikijitahidi kwenye shughuli nyingi za maadhimisho ya kuzaliwa kwa Icon TV, nimekuwa nikishiriki na nimefurahi kwamba muhimu mmebadilisha mtindo, badala ya wadau Kuifuata sherehe ya maadhimisho, mmeamua kurudisha kwa wadau kwa kutuletea keki katwe na sisi tule. Mmetufuata kokote kule tuliko. Hii inaonyesha level ya juu kabisa ya ubunifu. Hongereni sana na nawatakia kila la heri. Naam.
Na tukiachana leo ni tuna celebrate miaka 7 ya kuanzishwa kwetu. Tunakushukuru pia sana kwa sababu mmoja ya watu ambao kusema kweli kutoka kwenye moyo wangu wamekuwa na mchango na Icon. Na popote pale ambapo mimi ukiniambia nisimame nikiwataja siwezi kosa kumtaja Ado Shaibu. Ndio maana nazungumza kwamba mbali na kwenye siasa ambazo yeye anazifanya, mimi huyu ni ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kusema kweli najivunia pia sana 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 sana. Na ndio maana hata leo mnaniona nimesiti naye hapa kwa ajili ya kuzungumza matatu pia kuhusiana na siku hii ya miaka 7 ambayo tunaisherehekea ya Icon. Tumeona katibu mkuu unafanya ziara, umefanya ziara sana na nimekuwa nikikufuatilia kwenye peji zako nyingi za social networks ambavyo mna share pia, lakini mitandao ya kijamii kupitia ya chama chenu pia, the way ambavyo unavyofanya pia kazi. Natamani kujua tunafunga mwaka pia sasa hivi. Ziara zimekuwaje huko mikoani? Maana nimekuona ziara zinatangazwa, labda kimfano tumeona ziara zile ambazo ulikuwa Tunduru huko kusini kwa ujumla, lakini ukatoka tukaona ziara sio za kanda ya ziwa sijui wapi, unaona. Kwa hiyo nimekuwa nikifuatilia nikawa nasema natamani aniambie ziara zinaendaje, imekuwaje, anaona nini, anagundua nini kwenye ziara hizo ambazo wanazifanya.
Asante sana. Kwanza wakati nimechaguliwa na Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu kuwa katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, nilitoa ahadi nikasema kwamba ukatibu mkuu wangu mimi utakuwa ni ukatibu mkuu wa field, kwa maana ya kwamba nitatumia muda mrefu kuimarisha mtandao wa wanachama, kuimarisha mtandao wa matawi yetu na ngazi zinazofuatia za uongozi, kwa sababu lazima niwe mkweli kwamba moja ya eneo ambalo vyama vya siasa vinapaswa kulifanyia kazi ni eneo la mtandao. Unataka kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika katika ngazi ya vitongoji, vijiji pamoja na mitaa. Kwa hiyo ni lazima uwe na wanachama kwenye vitongoji, ni lazima uwe na viongozi katika ngazi ya vijiji, na hiyo ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo sisi tuliweka maazimio kwenye kikao chetu cha Halmashauri Kuu ya Chama Taifa cha mwaka 2022 kwamba mwaka 2022 na mwaka 2023 itakuwa ni miaka ya kujenga chama. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa kwenye majimbo ya kusajili wanachama katika mfumo wa kisasa wa ACT Kiganjani, na mfumo huu unawawezesha wao kupata kadi za kisasa za kidijitali na taarifa zao kuwa katika mtandao. Lakini pia tumetengeneza matawi ya ngazi, tumetengeneza uongozi wa ngazi ya matawi, kata na majimbo. Na ninayo furaha kuwaeleza Watanzania kwamba mpaka hivi sasa leo tarehe 21 tunazungumza, tarehe 22 tunazungumza, katika majimbo yote 264 hapa Tanzania, tumefanya uchaguzi wa ngazi ya majimbo kwenye majimbo yote isipokuwa manne. Majimbo yaliyobaki ni majimbo ya Manyoni Magharibi, Kibakwe, Mufindi Kusini pamoja na Hanang kule kwa sababu ya changamoto ya mafuriko ya tope iliyotokea. Na tuna uhakika kwamba katika siku zilizobaki kabla ya kalenda yetu ya uchaguzi wa mikoa, basi na majimbo haya yote yatakuwa yamefanya uchaguzi. Na mimi kama katibu mkuu sikuridhika tu na kupewa ripoti ofisini. Nimekwenda kwenye majimbo mengi sana mwaka huu kwenda kuona watu wanakuambia tumeunda uongozi wa matawi na kata, au viongozi wa kata wako wapi. Kwa hiyo nimeshiriki mikutano mikuu mingi sana ya ngazi za majimbo, na nawaahidi Watanzania kwamba kwa nilichokiona chini ni dhahiri kwamba ACT Wazalendo ndio chama kinachokuwa kwa kasi nchini, na matunda ya kazi tunayoifanya yataonekana katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.
Nimalizie wakati tunataka pia kwenda kukata pia keki yetu. Wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao Waliwahi kushika nafasi ya kuwa katibu mwenezi wa chama. Na ndio nafasi yako ya kwanza kabisa kuchaguliwa, chama kilikuamini ukapata hiyo nafasi. Na tuliona ulivyoweza kuisemea nafasi yako. Kipindi kile ulimshtaki mpaka aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Magufuli pia. Na nataka pia nipate chochote kwa kuhusiana na wewe. Chama cha Mapinduzi CCM kimemteua aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Tumeona purukushani kubwa ambao wameifanya kwa wakati huu. Nikasema siku nikikutana na katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu tayari na yeye aliwahi kushika nafasi hii. Watu wanasema kwamba Makonda amekuja kuua upinzani kabisa moja kwa moja. Kasema natamani kusikia katibu mkuu kuhusiana na hiki ambacho kinachozungumzwa mtaani na watu wakiwa wanazungumza. Ameshafanya ziara mara ya kwanza, tumeona ameenda kanda ya Ziwa na jana ametangaza pia ziara nyingine ya mikoa 10. Unahisi ni kweli Makonda amekuja kuwamaliza nyinyi?
Makonda hana uwezo wa kuua upinzani kwa sababu upinzani unapata umaarufu na kuungwa mkono kutokana na CCM kushindwa kushughulikia kero za wananchi. Na kwa maoni yangu ni kwamba CCM haina uwezo tena wa kuongeza uwezo wa kushughulikia kero za wananchi, na kwa miaka hii zaidi ya 60 ambayo awali tano na baadaye CCM imeongoza nchi hii inatosha. CCM inapaswa kupisha. Hiki anachokifanya Makonda sio kigeni. Wakati fulani aliyekuwa katibu mkuu wa CCM ndugu Abdulrahman Kinana na wakati huo katibu mwenezi akiwa ndugu Nape Nnauye walikifanya kama hiki, ambayo ni unakuwa na kitu kimeoza lakini unajaribu kukitia marashi hivi kusitiri harufu yake. Kwa hiyo ndugu Kinana wakati ule alikuwa na utaratibu alioita kuvua gamba, CCM kujivua gamba. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda mikoani katika wilaya, wanawafokea, wanawakemea mawaziri, na wakati mwingine ndugu Kinana alifikia hatua hata ya kuwaita mawaziri ni mizigo, ikawa inatolewa kabisa orodha ya mawaziri mizigo. Hiyo ilikuwa ni mbinu ya kujaribu kujenga imani kwa wananchi kwamba CCM inawajali, CCM haipo na serikali, CCM inaisimamia serikali. Lakini mara zote mbinu hizi huwa zinafeli kwa sababu serikali inapaswa baada ya kusimamiwa itende. Watu wanataka umeme, watu wanalala na kiza, biashara za watu zinaharibika. Kuwafokea, kuwakemea watu wenye dhamana ya kusimamia umeme kwa maana ya TANESCO na Wizara ya Nishati hakutoleta umeme. Tunataka serikali na Chama cha Mapinduzi wawe na mpango madhubuti wa kuhakikisha tunapata umeme. Sasa mimi sioni kwamba serikali inayo mipango madhubuti. Kwa hiyo namuona Makonda kama moto wa mabua ambao mwisho utakuwa unasema tu, lakini yale mambo ya msingi hayafanyiki. Naam.
Uzuri si kuja zaidi kwa ajili ya kuzungumza haya zaidi, natamani kukuuliza mengi, lakini kwa sababu uzuri tumekuja kwa ajili ya ku celebrate 7 years ya Icon TV. Kwa hiyo mengine unajua nitaendelea pia kukutafuta, na mwenyewe uliniambia kwamba sija kuandaa pia kwa ajili ya interview. Kwa hiyo naamini bado tutapata nafasi next time ya kuzungumza zaidi, lakini natamani twende sasa kwa ajili ya kwenda kukata keki yetu, lakini pia kuisupport Icon TV kwenye miaka yake hii 7.
Asante sana.
Shukrani.
Ni celebration ya miaka 7 kama nilivyokujulisha ya ICON TV, na nilikuambia kwamba nipo ndani ya chama cha ACT Wazalendo makao yao makuu. Lakini kikubwa zaidi, tangu asubuhi nilikujulisha kwamba tunazunguka kwa ajili ya wadau wetu ambao tumefanya nao kazi kwa muda mrefu tangu ICON TV inaanza mpaka ilipofikia hapa. Na tulikuwa na interview na katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo kaka yangu Ado Shaibu. Tumepata fursa pia ya kuweza kuzungumza mawili matatu, lakini zoezi ambalo linalofuata ni zoezi ambalo la kukata keki yetu hii ambayo tumeanza kuitembeza tangu asubuhi ya tarehe 22 ya leo. Kwa hiyo Ado Shaibu ametuambia kwamba keki hii hatokata yeye mwenyewe kule peke yake, ametuambia kwamba atupandishe huku juu kwa ajili ya wanachama wengine wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo Ado Shaibu atakuja hapa pia kwa ajili ya kukata keki, na sijajua kama atakata hiyo keki, iko kipande alichokata ndo kwa niaba ya watu wake, au yeye mwenyewe atasema kwamba anakata tu kipande ambacho atakula yeye mwenyewe, yeye ndo atatuambia. Lakini kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kuisupport ICON TV. Na tunafahamu ICON TV ni taasisi ambayo imeanzishwa miaka 7 iliyopita. Lakini kikubwa zaidi ni vijana ambao wasomi wametoka vyuoni, na tunafahamu kwamba kuna changamoto kubwa sana za ajira mitaani huku. Na baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu, mimi kama Dani Kaboma binafsi ambaye nilianza na niliamua kwamba ni time ambayo sasa nimeshafanya kazi na watu tofauti tofauti, na ni time ambayo sasa nataka nijiajiri mimi kama mimi binafsi. Kwa hiyo kupitia mimi wakaja vijana wenzangu ambao walipatikana kwa hapa Dar es Salaam, lakini walikuja vijana wenzangu wengine kutokea Mwanza, kutokea na mikoa mingine ambao tupo kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni celebration hiyo ya miaka 7 na tuko na katibu mkuu. Katibu mkuu, tunataka tukatie keki yetu na utaisupport pia ICON TV, lakini nakumbuka nilizungumza na Ferris hapa kupitia ngome ya vijana. Nimekutana naye hapa, sijui kama atakata keki, atajua yeye mwenyewe hapa.
Si ina masharti hii kwenye kukata, eh?
Lakini tunaanza na katibu mkuu.
Ina masharti ya kukata hii. Lakini inakata
Unaweza kokote pale unapohisi unaweza kukata, ni wewe mwenyewe katibu mkuu.
hapa, nitawalisha na vijana wawili watatu hapa ili wakapost kwenye peji zao huko kwamba inatosha. Sasa I think before niongee kitu kidogo vijana pengine. Sasa ndugu zangu, kama ambavyo Dani amesema, huyu anaitwa Dan Kaboma na mimi nimezoea kumuita the CEO. Huwa sisemi ni wa chombo gani, kokote kule tukikutana utambulisho wake ni CEO. Na nimetoka kumwambia kwenye interview alivyoniuliza memory zangu kuhusu ICON TV, nilimweleza kwamba yuko mwalimu wangu mmoja wa kifikra anaitwa Profesa Karim Hirji. Ameandika vitabu vingi ikiwemo vitabu vinavyohusu masuala ya takwimu na vyombo vya habari, lakini moja kati ya vitabu vyake ambavyo navipenda kinaitwa Growing Up with Tanzania. Anaeleza kwamba yeye anaweza kuielezea vizuri Tanzania akijitazama yeye mwenyewe. Kwa hiyo akiangalia safari yake ya maisha anaona mabadiliko ya kisera, anaona mabadiliko ya kiuchumi, anaona mabadiliko ya kijamii ambayo Tanzania imekuwa nayo kuanzia miaka ya 60 wakati amezaliwa na miaka ya 70 na 80 akiwa kijana, na baadaye akiwa mtu mzima amekwenda kufundisha nje ya nchi na mpaka anapokuwa mzee. Kwa anasema njia nyepesi ya kuitazama Tanzania na kuielezea ni yeye namna anavyojitazama. Kwa hiyo na mimi pia nikiitazama safari yangu ya kisiasa, njia nyepesi ya kuona changamoto za wanasiasa hasa vijana huwa naitazama ICON kwa sababu nimekuwa nayo. Mimi niliteuliwa kwa mara ya kwanza kushika nafasi ya kiongozi mwandamizi wa chama hiki mwaka 2016 kwa nafasi ya katibu mwenezi, na baadaye mwaka 2020 nikachaguliwa kuwa katibu mkuu. Na katika mapambano yote haya nimekuwa pia nikiiona ICON TV. 2016 nilipoteuliwa, Tanzania nzima wanasiasa tulikuwa na changamoto ya udikteta wa Rais John Pombe Magufuli, na niliiona ICON TV pia ikistruggle katika mazingira hayo magumu sana ya wanahabari. Na mimi kama mwanasiasa kijana niliona jinsi ambavyo wanasiasa tunapambana na kubalance baina ya maisha yetu binafsi na mapambano ya kimaisha na struggle kwa ajili ya ukombozi wa watu Kwa njia hii ya kisiasa ambayo tumeichagua. Lakini kwa Icon pia niliona wanapambana kwa njia hiyo hiyo. Namna gani mwanahabari mwenye ndoto pana ya kuwa na chombo na kuajiri vijana wenzake anaweza kuwafanya waiamini ndoto yake na kukubali mazingira magumu sana, wakastruggle pamoja na yeye. Na baadaye mimi binafsi na chama changu tukajiona mazingira yetu yakiendelea kutawanyika nchi nzima, tukikua na kuimarika kama chama. Tulishuhudia kuondoka kwa Rais John Pombe Magufuli na kuja kwa Rais Samia, na jinsi ambavyo tunajaribu kutumia fursa hiyo kuhakikisha kwamba turudi tulikotoka. Na nikiitazama Icon nimeona na yenyewe inavyojaribu kutumia mazingira hayo na kuimarika zaidi. Huwa nawafuatilia sana Dan. Naona tofauti na online TV nyingine, nyinyi saizi mmeanza kupokea pia habari za mikoani. Huwa nafurahi sana nikitazama Icon TV, napata habari kutoka Njombe, habari kutoka Mbeya, naona kwamba mnao reporters Geita, Mwanza. Kwa hiyo kama ambavyo Professor Karim Hirji aliandika Growing Up with Tanzania, na mimi kwa kweli naweza kuandika Growing Up with Icon TV. Kwa hiyo leo nawapongeza sana kutimiza miaka 7, na respect sana struggle zako binafsi na wenzako. Huyu bwana amekuwa na utamaduni kila mwaka anakusanya wadau wote, alafu anatulisha wali pale, tunafurahi katika sherehe ambazo yeye huwa anaziita maadhimisho ya Icon TV. Na nimekuwa nikijitahidi licha ya kubanwa na majukumu mara zote, nimekuwa nikienda mbali sana, na nimemchallenge mara nyingi kwamba kwa nini unatupeleka, unafika Mbagala, unaingia ndani ndani, unaingia ndani ndani tena zaidi, mbali kweli kweli kufika huko. Gari linapambana sana kufika pale ambapo tunafanya maadhimisho, lakini vigogo na viongozi mbalimbali wa serikali na vyama wanakwenda kule. Naye akasema the philosophy behind ni kwamba mnavyotuita kwenye press conference, alafu sasa bana Dani bado hujafika, na vile tunavyopambana, wengine wakuja na bodaboda Mbagala kufika center kwenda wapi, ndio mjue struggles za waandishi wa habari, lazima mtufuate. This time wamebadilisha mtindo, wamesema badala ya kutuita pamoja wanazunguka na keki yao, na ameniambia hapa wameamua sisi tuwe wa mwisho mwisho hapa ili tupate keki kubwa zaidi ya mwisho ya kumalizia. Sasa tutabakiza kama robo itayobaki kwenda kule ofisi za Icon. Na mara zote kwenye maadhimisho yao huwa tunawachangia, tunaamini katika struggle zao, huwa tunawachangia kidogo ili wapate kuongeza vifaa na kadhalika. Na this time mimi nimekata kapande kadogo hapa, nitawalisha vijana wangu na mimi nitaichangia Icon TV 300,000 kwa sababu nimetoka polini huko tumechoka. Safari ya Dani tufundishe vijana wote kwamba maisha ni mapambano na tutafika kule ambako tunakutaka tukiwa na determination na uvumilivu na ubunifu. Kwa hiyo nawatakia kila la heri Icon TV siku ya leo mkiwa mnaadhimisha miaka 7 ya kuanzisha chombo chenu, na nawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu mfike mbali zaidi, chombo chenu kiwe ndio chombo kikubwa zaidi kinachojali lakini ustawi wa watu na miiko ya uandishi wa habari. Asanteni sana.
Uzuri wa katibu mkuu Ado Shaibu ni mmoja kati ya watu ambao walianza kutuombea dua miaka mingi, na ukija kuhesabu tangu mwaka wa kwanza ambaye anatuombea dua, mwaka wa pili, yani Icon inazidi kushine, inazidi kushine, yani inakuwa vile vile kama Icon ilivyo, jina la Icon na yenyewe inaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu alhamdulillah mpaka tulikofika hapa. Yeye mwenyewe anashangaa, naona kwamba mbona Icon ina shine hivi, ina shine kwa sababu ya dua pia ambazo zinaombewa pia kila kukicha.
Comment tunawatakia kila la heri. Kata slot zao kuwa.
Yes, mimi nazidi kuwatakia kila laheri Icon TV, lakini naweza kusema ni shuhuda wa namna muda wote katibu mkuu umeendelea kuwa na Icon TV, lakini ACT Wazalendo tumeendelea kuwa wadau wa Icon TV. Kwa hiyo ni kwa muda mrefu nimeendelea kuwaona pia na mnakuwa kila kukicha. Kwa hiyo niseme mimi kama kijana mwenzenu naendelea kuunga juhudi mnazozifanya, na nitoe wito kwa vijana wengine tusiogope kuanza. Na sisi kwa upande wa masuala ya siasa tulimaliza vyuo, mimi ni engineer, lakini tuka sacrifice yuko mambo mengine tukaingia kwenye siasa na tunakuwa na chama chetu cha ACT Wazalendo, tunakwenda kwa spidi. Kwa vijana wenzetu tusishindwe na kuogopa kuanza na kupambana, inawezekana. Kwa kila laheri vijana wenzangu.
Asante.
Asante, mimi niwatakie heri ya miaka 7 ya mafanikio Bwana Dani, CEO wa Icon. Lakini niseme kwamba Icon imekuwa daraja zuri sana kwa vijana katika kufikia ndoto zao. Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri, mnafanya kazi ambayo kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ni kazi ya wito mnaoifanya. Kwa hiyo Mungu azidi kuwatia nguvu na kuwabariki katika safari yenu ya mabadiliko ya nchi na taifa letu katika kuifikia Tanzania ambayo tunaitarajia.
Sana vijana wa ACT, wanachama wa ACT, lakini katibu mkuu pia Ado Shaibu ni ndugu yangu, ukiachana na nafasi yake pia ya ukatibu mkuu ndani ya chama. Mimi binafsi namchukulia ni ndugu yangu, sio nimchukulie ndugu yangu, ni kaka yangu, kwa sababu tumekuwa pamoja kwa muda mrefu, lakini kuna wakati tulikuwa tunapigiana simu muda wote, hata ikiwa usiku unakutana saa 6, unakuta simu ya Ado Shaibu anakupigia, mnaongea hivi na hivi, unaona. Kwa hiyo mimi binafsi namshukuru sana, lakini nawashukuru na nyinyi. Tunatamani muwe ni mabalozi wetu wazuri sana, kwa sababu Icon TV ni media ambayo haijitengi sehemu yoyote. Kuna wakati tunakutana na changamoto nyingi sana, kwa sababu kwenye vyama vya siasa kila mtu huwa anavutia kwake. Ukikutana na mwingine anakuambia mimi huyu ni wa kwetu sisi, ukikutana na huyu anakuambia ni wa kwetu. Lakini all in all kwenye profession wetu sisi tupo kwa ajili ya kazi. Unaona, mimi kokote pale mtu akiniambia kuhusiana na kazi ya habari, utaniona nimefika, nitafanya kazi na maisha yataendelea. Kwa hiyo tunatamani muwe wabalozi wetu wazuri, mzungumzie mazuri mengi ya Icon ambayo tunayafanya, lakini pia kuna wakati kama binadamu, hakuna binadamu ambaye amekamilika. Kuna wakati huenda tukawa tunakosea. Tukikosea sio vibaya, unatupigia hata simu na tuambia jamani, hapa mbona mmefanya hiki ambacho labda hatujakipenda au sio kizuri. Na mimi na sisi tutapata nafasi labda kama ya kubadilika au kuboresha mambo yakawa mazuri zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 sana. Mwenyezi Mungu awabariki, lakini Mwenyezi Mungu akubariki pia katibu mkuu ulipopunguza, Mwenyezi Mungu akuzidishie zaidi.
Amin, amin. Naam. Amin, amin, amin.
Tunatamani kukuona ukizidi kwenda mbali pia zaidi.
Amin.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Kila la heri.
Amin.
God bless.